Naitwa Loveness Fungo kama alivyosema kutoka hapa hapa redioni, ambaye amekuja leo kuzungumza na mimi. Naamini kabisa tukwenda kuenjoy mazungumzo. Tulipata taarifa bana, ulikuwa unajisikia sikia so vizuri. Vipi hali yako sasa hivi?
Yeah. Niko sawa, namshukuru Mungu, niko vizuri, nashukuru.
Uko vizuri?
Ni changamoto tu.
Okay. Haya. Loveness, mtu anaposikia jina la Loveness anapata picha ya namna gani? Loveness ni mtu wa namna gani?
Kama inavyosemekana, tafsiri ya jina lenyewe Loveness ni upendo. Kwa hivyo watu wengi wakiona wanaona nawaonesha upendo. Na ndivyo nilivyo, na ni jina ambalo nilipewa na mama yangu kipindi cha nyuma kabisa pale, na nikaamua kuendelea kulitumia. Kwa hiyo Loveness ni upendo, na nafeel vizuri kuwapenda watu.
Okay. Na kiukweli kutoka ndani wewe unaendana na jina lako hilo?
Kabisa. Sipendi kuchukia watu, napenda kuwapenda watu. Na ni upendo wa Mungu Baba ambao unateremka kutoka mbinguni kuja kwetu, so nafuata nyayo za Mungu. Nashukuru.
Tujue kwamba upendo umesababisha na wewe umekuwa mwimbaji kwa sababu ya upendo.
Kwa sababu Mungu alivyotupenda akamtoa Yesu Bwana, afu Yesu alivyokuja akaacha karama na vipawa kwa watu.
Okay.
Akasema kwamba napaa juu na nitawavuta wote kuja kwangu, lakini akatupatia karama na vipawa. Kwa unapotumia hivi ni upendo tu wa Mungu ambao unanifanya mpaka mimi naweza kuimba. Ni upendo wa Mungu, upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu umekufanya mpaka uweze kuimba.
Yeah.
Mziki wako sasa hivi umefikia wapi?
Muziki wangu unawafikia wasikilizaji. Kwanza nashukuru kwamba unawafikia wasikilizaji hasa hapa kanda ya Ziwa. Kwa kweli unafanya vizuri, kwangu mimi najisikia kutiwa moyo. Na nashukuru sana FM Radio kwa kweli, kwa neema. Mnafanya kazi nzuri Fabian, mnafanya kazi nzuri na kushukuru pia.
Okay. Na maeneo mengine una mpango gani nao?
Nimefikia hatua ambayo sasa lazima niende kwenye video, lakini pamoja na hayo niko studio tena nikitengeneza nyimbo zingine. Nimeona kwanza nitoe gap kidogo, alafu nitoe nyimbo zingine tena, alafu nitaenda kwenye video na basi nitaendelea na safari ya kuimba.
Mara ya kwanza nilizungumza nao ulikuwa na wimbo mmoja unaitwa Sio Mwisho.
Sio mwisho.
Leo una wimbo wa pili.
Leo na wimbo wa pili unaitwa Unayeweza.
Kwa nini unaweza?
Unayeweza kwa sababu Bwana, wanadamu hawawezi kama Mungu. Kwanza Mungu ndo anaweza kupita wengine wote. Na bado nikasema unayetenda. Yaani Mungu akiamua kutenda, anatenda, hazuiwi na mtu kutenda. Kwa hiyo nikasema anayeweza, anayetenda ni Mungu.
Okay. Taarifa tulizonazo kwamba wimbo umetokea kupendwa sana zaidi ya ule wa kwanza. Ni kweli si kweli?
Inawezekana kwa sababu wimbo wa kwanza ni studio ya kwanza, the first time naenda studio, na unakuwa na mawazo mengi, mengine yanakinzana, mengine yanakuwa yana support, mengine yanakurudisha nyuma. Basi unakuwa una vita kubwa sana akilini na mawazoni. Kwa hiyo unakuta unatoa kidogo bila kujiamini. Lakini wimbo wa pili huu kidogo nilikuwa nimejitahidi kuwa stable na kufikisha ule exactly ule ujumbe ambao nilikuwa nataka kuufikisha. Pamoja na miondoko inachangia kidogo, lakini
Maana hapa kidogo sasa najiuliza stejini unakwenda kulingana na wimbo jinsi ulivyo ama kidogo kidogo naibia ibia hapa?
stejini tunafanya kama wimbo unavyotaka.
Sio kujiachia achia tu hivi kujiminyaminya hivyo, unasema unajiminyaminya.
Unajiachia kwa Yesu Bwana, unajiachia.
Okay. Taarifa tulizonazo kwamba wiki hii bana Jumapili kuna tukio moja kubwa sana pale kanisani. Sasa nikasema so vizuri mimi kulielezea, nikuite wewe hapa uje ulizungumze, alafu baada ya hapo Watanzania wajue kwamba nini ambacho kipo Jumapili.
Ndiyo mtumishi. Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 6 2018 tutakuwa tuna harambee ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Kwa sababu tumekuwa na misukosuko miwili mitatu hapa katika jiji la Mwanza, hasa kulingana na tatizo la ukosefu wa mahali pa kuabudia. Kama nilivyosema hapo awali mtangazaji, nilikuwa nasema tulikuwa Ilemela tukatoka kwa sababu ya tatizo la landlord ama wale wenye viwanja vyao, tukafika tena vijana social, tukawa pale tukafanya ibada kwa muda, ikawa na misukosuko kwa sababu ya eneo la kuabudia na matatizo ya mikataba na hapa na pale. Tukatoka hapo tukafika Champion, tukawa na sehemu ya kuabudia tena ya muda ambao pia nao haikudumu kwenye mikono yetu. Sasa baadaye katika kumtumikia Mungu na katika kuhangaika kuna pale kutafuta pesa na nini, Mungu akatupa neema, Tukapata kiwanja, tukaweka pale jengo la muda, lakini pamoja na hayo hatujakamilisha ujenzi, bado tuko katika hatua za awali. Sasa Jumapili hii ya tarehe 3 mwezi wa 6 2018 ndio tumeandaa hilo tukio la harambee. Harambee maana yake unakuja kuchangia ulichonacho, unakuja kutoa ulichonacho, unakuja kusupport kitu ambacho kinafanyika mahali pale. Kwa tunawakaribisha watoto waje katika harambee. Itakuwa ni tukio zuri chini ya Baba Godfrey Fungo ambaye najua watu wengi wanatambua kwa sababu ya huduma yake pia alifanya hapa kwa Neema FM na walikuwa wakimsikia. Kwa Baba Godfrey Fungo atakuwa anafanya huduma hii ya harambee. Yeye ndiyo mwenye kanisa, yeye ndiyo kiongozi wetu, yeye ndiyo ameandaa hii harambee. Na mimi niko hapa kumsemea tu kwamba tunayo hii harambee, tunawakaribisha watu, tutakuwa na wakati mzuri wa kutoa. Yaani unatoa halafu unapokea baraka. Sio tu kutoa kama sadaka inapotea, hapana. Utatoa na hakika maombi yale na zile baraka ambazo mtumishi wa Mungu Apostle Godfrey Fungo ataziachilia, najua watu watapenda kuendelea kumtolea Mungu kila siku. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote.
Sasa maandalizi kuelekea tukio na watu, mwitikio, je, wageni vipi, wanaeleweka na watu baadhi ambao mmewakaribisha, mwitikio wao mnauonaje?
Mimi naomba niseme kwamba naomba niendelee kuhimiza. Ni kweli watu wana taarifa, wamesikia kwa matangazo, wameona kwenye mitandao, wamepata barua, wengine wamepata kadi, wengine tumewapigia simu, ni kweli, lakini unajua tunahimiza kwamba si tu kupata taarifa basi kuitendea kazi ile taarifa. Tumewaomba waje kwa sababu sisi leo tunawahitaji wao watu support. Na niko hapa tena kutoa huo wito jamani, kila aliyepata taarifa hii wa jiji la Mwanza anakaribia kufika, na kama akiweza kusema mimi sitaweza kufika, kuna namba za mawasiliano ambazo nafikiri hapo mwishoni tutazitoa. Anaweza kutujulisha kwamba sitafika, lakini Baba Godfrey Fungo, basi mchango wangu ni huu 50,000 naomba nirushe, ama mama mchungaji 20,000 hii hapa naomba nirushe. Hiyo nayo itakuwa ni njia nyingine ya kupokea michango yao. Kwa kweli ni kabisa tunahitaji pesa kwa ajili ya kujenga ile kazi.
Okay. Na vipi waimbaji mmewaalika? Maana kuna mambo mengi mengi, na vipi mziki na kila kitu katika maandalizi ya siku ya tukio, wale wahusika wale mwanzo mpaka mwisho vipi? Maana unajua watu wanataka wabarikiwe na nini na vitu kama hivyo.
Kwanza tutakuwa na ibada asubuhi. Kwa mtu ambaye anasema anatoka mbali, anaona hawezi kwenda kanisani kwake alafu akarudi tena kwenye harambee, na ni eneo la Nyasaka hapa dampo la Kokoto panaitwa Zenze Street, akisema siwezi kufika huko, masaa atakuwa ameniacha. Kwanza tunamkaribisha aje kusali pamoja na sisi. Atapata maneno ya Mungu ambayo naweza nikasema yatamjenga sana, kwa sababu mimi namwamini pia mtumishi wa Mungu ambaye anatumika mahali pale, Baba Godfrey Fungo, mafundisho yake ukiyasikia mara moja utatamani uendelee kuyasikiliza. Kwa ajitoe tu kwa siku hiyo moja, aje angalau ibadani ile masaa ya saa 4 mpaka saa 7. Tutakuwa tuna break fupi, lakini mchana kabisa saa 8 ndio tumekusudia kuanza ratiba yetu ya kongamano. Na imekaa vizuri kwa sababu kuna waimbaji tumewaalika, kwaya tumezialika, bendi tumezialika, tutazitaja hapo baadaye, lakini tumesha set vizuri ratiba, wageni rasmi, MC wewe mwenyewe Mr. Fabian utakuwepo. Kwa kweli tutakuwa ni shangwe, na mimi natamani kabisa kila mmoja ambaye apata hizi taarifa aweze kuja kushiriki hili kongamano. Ratiba iko vizuri, na baada ya kongamano, I mean harambee yote hii, basi jioni tutakuwa kuna chakula kidogo na vinywaji kidogo, na watu watabarikiwa na wataenda.
Okay. Mnahitaji kiasi gani cha pesa kwa ajili ya kujenga nyumba? Unajua mtu ajue, mtu anakuja sio aje na nani, aje anajua kwamba jamani mzigo ni huu unahitajika.
Kwa sababu sisi tunafanya harambee hii kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza unajua ni hatua ya awali ambayo itajaribu kununua vifaa kadha wa kadha kuweka kwenye hatua ya kwanza ya ujenzi. Kwa hiyo tumefikiri tukipata milioni 30 itatuboost walau kwenye harambee ya kwanza.
Okay. Huyu anasema brother Upendo anapatikana pande zipi na nyimbo zake zinapatikana wapi? Anaitwa Vanance Gwamwanza kutoka pande za Kiseke. Haya, kuna swali hilo.
Mimi naitwa Loveness Fungo. Napatikana kwenye YouTube. Ukiangalia YouTube utatafuta Loveness Fungo utapata nyimbo zangu ni mbili tu mpaka hivi sasa, hazijafika nyingi sana.
Okay.
Lakini pia napatikana Nyasaka kwenye huduma ya Life Givers kwa Baba Godfrey Fungo.
Hazijafika nyingi. Prayer Center. Okay. Sasa baada ya hapo Loveness, what next kwa ajili ya kazi yako ya uimbaji, maana kuhusiana na mambo ya ujenzi najua utakuja tutatoa fedha.
Tafadhali, tafadhali.
Kwa hiyo vipi kuhusiana na kazi yako sasa, watu watarajie nini kutoka kwako kama mwimbaji?
Nakuombeni sana. Sasa hivi wakae tayari kupokea video.
Okay.
Hiyo ni moja, lakini mbili, wakae tayari kupokea nyimbo zingine, kwa sababu Tunavyozidi kuendelea unajifunza mengi, unapata experience nzuri, kwa hiyo kitu bora zaidi kinakuja.
Wewe ni moja kati ya waimbaji ambao nilitabiri kwamba mwaka huu utafanya vizuri sana.
Ya, nakumbuka.
Sasa unaamini yale maono ama uliona kama kazungumza fulani basi huyu ni wa kuzungumza tu?
Hapana, ninaamini kwa sababu pia nilianza tu mwaka jana ile December 2017, na nilianza kwa kusuasua bana, unajua nilianza kwa kusuasua sana, nilikuwa tu nimekaa kweli, unajua ulinishika mkono na ukaniambia bana, kazi yako ni nzuri, ukanisogeza kwenye media kama hivi, na nikatiwa moyo na nikaendelea. Naamini kabisa 2018 is my year, na nimekuwa nimekaa kimya muda sasa, ngoja niamke tena.
Okay. Sasa ukipata nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi tukiwa tunaelekea elekea ukingoni, alafu baadaye uje utaje namba ya simu, neno gani utawaambia kuhusiana na muziki wako, pia kuhusiana na huduma ambayo wewe pamoja na Pastor Godfrey Fungo mnaichunga pia?
Kwanza naweza kuambia mi nimeitwa kabisa kuimba na kufanya kazi ya kuhudumu kwa njia ya uimbaji. Wasiwe na mashaka kabisa na swala la uimbaji wangu na pale ambako naelekea, na ujumbe maalum, yani na wito maalum katika hilo eneo, na nitahakikisha kwa neema ya Mungu nimeufikisha kwa watu wote ambao Mungu amewakusudia niwafikie. Wasiwe na wasiwasi, watulie, mambo mazuri yanakuja. Lakini pili, kwa ajili ya huduma kama nilivyosema, sisi hapa Mwanza tulikuja sisi siku nyingi na kazi zetu Mungu ametujalia, tumefikia hatua, tumepata eneo na tumeweka jengo. Ninawaomba sasa na kuwaita watu wote ambao wanajua sauti ya baba yao Godfrey Fungo wafike kwenye harambee, waanze kufika kwanza kwenye harambee, halafu mengine yatafuata, kwa sababu huduma hii si ya kupita, imefika kukaa sasa, it is there to stay.
It's there to stay. Ah, unajua kusoma nao vizuri sana. Hem, tuwape sasa mawasiliano yako watu ambao mnataka namba ya simu na nini jamani, lakini mjue ni namba ya huduma tu hii jamani.
Mawasiliano yangu ni
Sijikawa tena mambo mengine kwamba dada umeolewa. Ah, yeye ni mama mchungaji.
mimi ni mama mchungaji na nina watoto wa kimwili na wa kiroho pia, na mume wangu ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu ambaye ana maono ya siku za mwisho.
Sawa. Ah.
Kwa namba zangu za mawasiliano, kwanza ni 0767 21 10 61, na nyingine ni 0655 21 10 61. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Loveness Fungo. Kwenye YouTube napatikana hivyo, kwa nyimbo zangu, kwenye WhatsApp ukinitafuta utanipata, lakini pia kwenye Instagram ukiandika Teresa Ndaba utanipata.
Okay. Haya bana, nikusogezee namba hii hapa, hii namba ya Voda hii ndio kidogo Watanzania wengi wanaelewa, maana watu wa kanda ya Ziwa hawa. 0767 21 10 61, 0767 21 10 61. Chukua tena namba hii, najua wewe ambao unakwenda taratibu. 0767 21 10 61, 0767 21 10 61. Loveness, mimi nikushukuru kwa kuja.
Asante sana.
Naamini bado tutaendelea kuzungumza kuhusiana na event ya Jumapili, na mimi nitaizungumzia sana, na naamini kazi ya Mungu itakwenda.
Ni kweli, ni kweli, nakuomba fanye kazi yako, nakuamini pia katika kazi yako.
Kwa hiyo watu jamani, mi kazi yangu hapa ni kupromo tu, hakuna kingine. Mimi nikushukuru kwa kuja, na siku nyingine unapopata nafasi ya kuja tuambie, tutakupa fursa pia uweze kuja hapa uzungumze na Watanzania.
Asante na ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Tusikilize tangazo hili hapa, nitarejea.
House of Christ si kanisa la washirika tu, bali ni kanisa la wanafunzi wa Yesu Kristo. Tuna ratiba zetu za kila wiki kama ifuatavyo: Jumatano, ibada ya mafunzo ya neno la Mungu kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Jumapili kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2 na dakika 45 asubuhi ni muda wa maombi. Saa 3 kamili mpaka saa 5 na dakika 45 ni ibada kuu, yaani ibada ya familia. Kanisa linapatikana jijini Mwanza, maeneo ya Mlango Mmoja, katika ukumbi wa Vijana Center. Waweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama ifuatavyo: Instagram House of Christ, Facebook House of Christ, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia nambari zifuatazo: 0764 252 323. Karibu sana na Mungu akubariki. House of Christ, Church of Disciples.
House of Christ.